Dozi hii mlioipata msije mkaniachia hapa chuoni, ni mali yenu, muondoke nayo ili ikawasaidie kuboresha utendaji, lakini kuzitatua changamoto ambazo zimekuwepo za mawasiliano yasiyo bora, yasiyo mazuri, ambayo yanaliingiza jeshi katika kulalamikiwa. Kwamba dozi hii mlioipata, jichukulieni kwamba ni watu wenye bahati, mmejengewa uwezo, na uwezo huo leo hutaona faida yake, lakini utakapochukua uliojifunza ukaenda kuyatumia kule kwa jamii, utakuwa kipekee na utatofautiana na wengine waliotangulia. Na niamini kabisa kwamba nyie mtakuwa chachu ya kwenda kuboresha utendaji ili jeshi letu liendelee kuwa na heshima, liendelee kukubalika, wananchi waendelee kuwa huru kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu kwa wakati. Tuzichakate, tuweke mpango kazi, na mwisho twende kuwahudumia Watanzania kwa kutengeneza mazingira yatakayokuwa rafiki na salama, ili wananchi waendelee kujifanyia kazi za kujiletea maendeleo. Kwa kufanya hivyo, watainua kipato cha mtu mmoja mmoja, kaya, mitaa, wilaya na mikoa na nchi kwa ujumla.
Ingilia ratiba yenu, najua mlitakiwa mwende Fieldcraft, lakini kwa sababu ya umuhimu wa kozi hiyo wakasema tuweze kutupa wiki moja tuweze kufanya mafunzo ambayo yataongeza kitu fulani katika maisha yenu ya kiongozi. Niendelee kushukuru Jeshi la Polisi kwa kutuendelea kuamini, wanatuamini sana na tumekuwa bega kwa bega na Jeshi la Polisi katika kutoa mafunzo mbalimbali, kutoa ushauri na mahali pengine pote ambapo tunadhani katika mashauri hayo, katika ushauri ambao tunawapa unaweza kuongeza tija katika Jeshi la Polisi. Niendelee kuwatakia kila laheri, najua wote mtafaulu vizuri sana with flying colors, na naamini vyeo vitasereka. Niliwaambia darasani mtapata vyeo vya mserereko kwa sababu ya nidhamu mlionyesha, uwezo mlionyesha na ile passion ambayo mmeonyesha. Mungu atawajalia. Nashukuru sana.
Ndugu mgeni rasmi, tulikuwa na madarasa mawili yaliyokuwa yakiendeshwa kwa wakati mmoja. Kila darasa lilipata mawasilisho matatu kwa siku, isipokuwa siku ya leo ambayo kila darasa limepata wasilisho moja. Kwa jumla mawasilisho yalikuwa ni 26 tangu tulivyoanza. Mafunzo haya yaligawanywa katika makundi matatu ambayo ni mawasiliano, uongozi na zana za uongozi. Lakini pia kwa kuzingatia tasnia ya Jeshi la Polisi, tulikuwa na masomo mawili yanayohusiana na taaluma ya Jeshi la Polisi ambayo ni uchunguzi na kuzuia uhalifu, na la pili lilikuwa ni kanuni za ulinzi wa polisi ambayo yalitolewa na DCP mstaafu Esaka Mgasa. Kwa hitimisho, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa DPA kwa fursa mliotupa kama IPRT ya kuwahudumia kupitia mafunzo haya. Lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja wenu kwa kushiriki mafunzo haya. Kwa kila mmoja wenu kwa ushiriki wenu wa dhati, kujitolea katika mada zote na kwa muda wote, hata pale ambapo jua lilipiga sana na pale ambapo pia tulinyeshewa, lakini mlistahimili yote. Mnaporudi kwenye majukumu yenu, na wasihi kutumia kile mlichojifunza na kuendelea kuzingatia uweledi na ubora katika majukumu yenu.